الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخيرة من خلقه وصفيه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى وطاعته. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia ziada ya rehema na amani kipenzi chake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kipenzi chetu, hutuba yetu ya leo anwani yake, hutuba yetu ya leo anwani yake al-ihsanu ila al-jiran, kuwatendea wema jirani. Sabilun, ni njia ahli al-iman, ya watu wenye imani. Kuwatendea wema jirani ni njia ya watu wenye imani. Bimaana mpime mtu kwa imani yake kwa Mungu kwa kiasi anavyowatendea wema jirani zake. Hutuba yetu inasema: laqad hatha dinuna alhanifu ala ihsani alkhalq ba'dihim li ba'd, dini yetu tukufu imehimiza kutendeana ihsani baadhi yetu kuwatendea baadhi nyingine. Wa kullama kana almuslimu aqraba li akhihi almuslimi nasaban au jiwara kana haqquhu a'zam, na kila Muislamu anapokuwa karibu zaidi ya ndugu yake Muislamu kwa ukaribu wa nasaba au ukaribu wa jirani, ndivyo haki ya jirani huyo inavyozidi kuwa kubwa mno. Walwajibu tujahahu, na ndivyo wajibu kwa upande wa jirani huyo ashadda, wajibu huo unakuwa mzito zaidi, wa alzam, na wenye kulazimika zaidi kutendwa. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nisai aya nambari 36 ya kwamba, na nukuu, waabudullah, na muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'a, wala mshimshirikishe ni chochote, wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili muwatende wema, wabidhil qurba, na ndugu wa karibu, waliyatama, na mayatima, walmasakin, na masikini muwatende wema, waljari dhil qurba, na jirani wa karibu mumtende wema, waljari aljunub, na jirani wa kando bimaana wa mbali umtende wema, wa sahibi biljambe, na rafiki wa kando mtende wema, wabni sabil, na msafiri aliyeharibikiwa mtendee wema. Si hao tu, bali wama malakat aimanukum, Na wale imewamiliki mikono yenu ya kulia, mke wako, mtoto wako, mjukuu, ndugu yako, wote hao, house girl, house boy, wote hao, dada wa kazi, kaka wa kazi nyumbani, wote hao unatakiwa uwatende wema. Kwa nini? Kwa sababu inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, hakika Mwenyezi Mungu hampendi yule mwenye majigambo, anayejivuna, anayetembea mwendo wa maringo, kujiona yeye mzuri sana, tajiri sana, mwenye kujionyesha fahari. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu inatuambia wa min ajalli alhuquqi allati atana biha alislamu ghayat al-i'tina, na miongoni mwa haki ambazo Uislamu umezitilia maanani, haki ya kuzitilia maanani haki hizo, huququl jiran, ni haki ya majirani, baadhihim li baadhin, baadhi yao kwa baadhi, min alisani ilaihim, miongoni mwa kuwatendea wema jirani, wa badhli lmaruf, na kutoa wema, wa rajai lkhair, na kutarajia kheri, walhidaya lahum, na kuwapa zawadi. Umesafiri basi umekuja na zawadi, usimsahau jirani yako. Wakafil adha anhum, na kuwazuilia udhia, jambo litakalosababisha audhike jirani yako, akereke jirani yako, jizuie kulifanya. Fa khairul jirani, hivyo jirani aliye bora kabisa, man badhala mastata'ahu, ni yule aliyetoa kile anachokiweza, min aujuhi lisani, miongoni mwa aina za wema. Imepokewa hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu juu yake rehma na amani, khairul ashab, bora ya marafiki, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, khairuhum, ni yule aliye mbora wao mno, lisahibihi, kwa kumtendea wema jirani yake, rafiki yake. Wa khairu jiran, na bora ya jirani inda mbele ya Mungu, khairuhum lijari, ni yule mwingi wa kumtendea wema jirani yake. Hadithi kaipokea Imamu Ahmad na At-Tirmidhi, pamoja na kuwa wameisahihisha, kaisahihisha pia Al-Albani. Wa ikramu aljar, ndugu zangu, na kumkirimu jirani, kumkirimu jirani ni miongoni mwa haki za Uislamu. Wa adau haqihi, na kutekeleza haki yake. Wa tawqiruhu, na kumuheshimu jirani yako. Walhirsu alayhi, na kuwa na pupa juu ya jirani yako. Kuyafanya hayo min alamati ahli tuqa wal iman, ni miongoni mwa alama za watu wenye uchamungu na imani. Watu wenye uchamungu na imani ndio huwakirimu jirani zao, huwaheshimu, huwatekelezea haki zao, na huwa wanapupa juu ya kuhakikisha jirani yake hapatwi na jambo lolote lenye kumkera, lenye kumuudhi kutoka kwake, haimfikii shari yoyote kutoka kwake. Hiyo ni alama ya mtu mwenye imani ya Mungu na uchamungu pia. Imepokewa hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu amesema, hadithi muttafaqun alayhi iliyopokewa ni Imamu Bukhari na Muslim, kutoka kwa Abi Huraira amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule anayemwamini Mwenyezi Mungu na anaamini kwamba kuna siku ya mwisho, Siku ambayo watu watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, kila mtu alipwe kwa matendo yake ya hapa duniani. Anayeamini hivyo basi falyukrim jarahu, na amkirimu jirani yake. Muttafaqun alayh. Ayuha almuslimun, al-ihsanu ila jiran, kuwatendea wema majirani, amnun wa aman, ni amana na uaminifu, au ni amani na uaminifu. Walidiyari imran, na jambo hilo linaimarisha miji. Wa ziyadatu fi umri lisan, na kunazidisha umri wa mwanadamu. Watu wenye tabia ya kuwatendea, wenye kukaa vizuri na majirani zao, wanaoishi vizuri na majirani zao, Mwenyezi Mungu huwakirimu umri mrefu wenye kheri na baraka kukaa duniani. Kutoka kwa Mama Aisha radhiallahu anha imepokewa kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala laha, alimwambia mkewe huyu Mama Aisha radhiallahu anha, innahu, hakika mambo yalivyo, man utiya hadhahu min arrifqi, yule aliyepewa fungu lake la upole akawa mpole, faqad utiya hadhuhu min aldunya wal akhirah, min khairi dunya wal akhirah, huyo atakuwa amepewa fungu lake la kheri la duniani na akhira. Wasilatu rahim, na kuunga udugu, wa husnul khuluq, na tabia njema, wa husnul jiwar, na kukaa kwa wema na jirani. Mambo hayo ya amurani diara, yanaimarisha miji, wayazidani fil amari, na yanazidisha katika nyumuri za watu kuishi duniani. Rawahu Ahmad wa sahahu al-Albani. Kwa hivyo fajaru, ndugu zangu, jirani wasiyatullah, ni wasia wa Mungu kuishi naye kwa wema. Hata kada an yakuna jaru min jumlati alwarithin, mpaka ilikuwa karibu jirani naye kufanywa kuwa ni miongoni mwa wenye kurithi. Namna Uislamu umetilia maanani na umuhimu jambo la kuishi vizuri, kuishi kwa wema na jirani yako, ule umuhimu wake mpaka ilikaribia kwamba jirani akifa basi wewe jirani yake urithi katika mali zake, au wewe ukifa jirani yako arithi. Ilikaribia kuwa hivyo. Imepokewa hadithi kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma qal, Mwenyezi Mungu amuye radhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu juu yake rehma na amani, ma zala Jibrilu yusini biljari, hakuacha Jibril kunihusia kuhusu jirani, kukaa naye kwa wema, hatta dhanantu, mpaka nikadhani namna alivyokuwa akisisitiza kuhusu kuishi kwa uzuri na wema na jirani, asema mpaka nikadhani annahu sayuwarithuhu, kwamba yeye naye atarithishwa, atapewa fungu la kurithi. Muttafaqun alayhi. Bali Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam nafa kamala al-iman, amepinga Bwana Mtume kukamilika kwa imani ya mtu, amma lam yusin ila jarihi, kwa yule ambaye hamtendei wema jirani yake, kwamba huyo imani yake haikukamilika. Bitafaqudi ahwalihi, kwa kule kuzitazama hali zake za huyo jirani. Kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma imepokewa hadithi, Ibn Abbas yasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu juu yake rehema na amani anasema, laisa almu'minu, si muaminio aliyekamilika kwa imani, billadhi, yule yashba'u, anayeshiba nyumbani kwake anakula anashiba, Wajaruhu, hali ya kuwa jirani yake, jai'un ila jambihi, ni mwenye njaa yuko kandoni mwake. Wewe unajitia misosi, unashiba, kijitambi kinafutuka kwa sababu ya shibe, huku jirani yako ana njaa, na unajua kwamba jirani yangu leo ana njaa hajala. Mtume anasema huyo sio mwaminio aliyekamilika, huyo si mwaminio aliyekamilika. Rawahu Abu Ya'la, hadithi hii kaipokea Abu Ya'la. Bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jala min alamati lisani fil iman, amejalia kwamba miongoni mwa alama za wema katika imani, an yashhada laka bil khairi jiran, ni jirani zako watakapokutolea ushahidi wa wema wako. Jirani wakiuliza, vipi huyu bwana vipi? Mtu wa kheri bwana, mtu mzuri sana jirani yetu, mashallah, mtu mzuri sana, mtu mwema huyu bwana, hatuna taabu naye bwana, tunaishi naye kwa amani. Bali si wema tu, juu jirani yetu mashallah, mtu wa msaada sana huyu bwana, ana msaada sana mashallah, Mungu amjalie, Mungu amzidishie, Mungu amuongezee. Asema hiyo ni katika alama ya ihsani kwamba wewe ni mtu mwema wewe, mida majirani zako wanakutamka kwa sifa nzuri namna hiyo. Lakini kinyume chake cha kwamba wewe si mtu mwema ni pale majirani wakiulizwa asema du, hey, hapana bwana, balaa tupu hapo, balaa zote, hatuishi kwa amani, hatusalimiki. Sio sisi watu wazima wala watoto wetu, hatukwambii hizo kuku zetu. Ikiingia nyumbani kwake imechinjwa, haikuchinjwa itavunjwa miguu. Baba ana matatizo huyo, muovu kama yeye hakuna. Mungu atatulipia kwa tabu anazotupa. Sema basi wewe ni muovu, wewe muovu. Sawa sawa, wewe bwana, wewe ni muovu. Imepokewa hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, jaa rajulun li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia Bwana Mtume, kaifa li an a'lama idha ahsantu wa idha asatu, vipi mimi ninaweza kujua kwamba nimetenda wema au nimetenda ubaya? Nitajuaje kwamba mimi nimetenda wema? Nitajuaje? Na kwamba mimi nimetenda jambo baya nitajua vipi? Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi akasema, idha sami'ta jiranaka, utapowasikia jirani zako, yaquluna, wanasema, an, kwamba qad ahsanta, umetenda wema, faqad ahsanta, basi jua kwamba wewe umetenda wema. Wa idha sami'tum yaqulun, na utakapowasikia majirani zako wanasema qad asata, kwamba umetenda ubaya, basi jua kwamba faqad asata, wewe umetenda ubaya. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Ibn Majah, amepokea Ahmad na Ibn Majah na imesahihishwa na Al-Albani. Bali sheria ya Uislamu hasa imehimiza ala asbabi nashri almahabba, juu ya kuzielezea sababu za kueneza mapenzi, upendo, baina aljirani, baina ya jirani, bitabaduli alhadaya, kwa kubadilishana zawadi. Huyu anampa mwenzake hiki na huyu anamzawadia hiki. Zawadi yenyewe min taamin, iwe ya chakula, wa ghairihi, na vinginevyo, min aujuhi lisan, miongoni mwa aina za wema. Hayo tuliyaona zamani kwa wazee wetu, majirani, hasa kina mama. Huyu akipika mboga kampakulia mama Mwajuma, mama Mwajuma kampakulia mama Joyce. Unaona watu waliishi kwa wema hivyo, pelekea jirani yake.
Hayo tuliyaona siku hiyo. Wa alla yuhaqira aljaru lijarihi shay'an min alataya, na kwamba jirani asidhalilishe chochote kumdhalilishia jirani yake katika vitu anavyompa, walau kana yasira, hata kama kidogo. Jirani yako kakuletea zawadi ndogo au huipendi, usiidhalilishe mbele ya macho yake kwamba nini sasa nini nini. Siku hizi ukimpelekea jirani yako unatafuta ugomvi nini, ndio unakuja kutusimanga, ndio tujue kwamba wewe tajiri sana nini nini bwana, peleka huko, kwani mimi nakwambia mimi nina shida mie, peleka huko. Haya ndiyo tunayoyashuhudia leo Waislamu, haya ndiyo tunayoyashuhudia leo kuhusu majirani, namna majirani leo hawapendani, namna majirani leo hawaishi kwa wema leo. Kwa hivyo zawadi ya jirani yako anayokuzawadia, hata kama huipendi, hata kama unaona kwamba huna haja nayo, huihitaji, basi ipokee kwa uso wenye bashasha. Ukifika ndani iweke, midamu huna haja nayo, na ikiwezekana mtafute mwenye kuihitaji mpe, midamu wewe huna haja nayo. Lakini jirani yako awe ameona kwamba zawadi yake umeipokea, umeipa thamani, hata kama ni kidogo. Imepokewa kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo Bwana Mtume anazungumza na kina mama Waislamu, anawaambia ya nisaa almuslimati, enyi wanawake wa Kiislamu, la tahqiranna jaratun lijaratiha, jirani mwanamke asimdhalilishe jirani mwanamke mwenzake, asimdhalilishe, asione ni mtu duni akamdharau. Walau firshi na shat, hata kama jirani yule kampelekea mfupa usiokuwa na nyama wa mbuzi, asiudhalilishe. Sasa ndio nini unaletea mfupa mtupu? La. Wa firsi nushat huwa dhilfuha, ni ule mfupa wake unaotokeza ukucha ule. Na kutoka kwa Abi Dharri radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu juu yake na amani, juu yake rehma na amani, anamwambia sahaba huyu, ya Aba Dharrin, e Aba Dharri, idha tabakhta, utakapopika chakula marakatan, chenye mchuzi, faakthir maaha, basi zidisha, yafanye kuwa mengi maji ya mchuzi huo. Wataahad jiranaka, na uwatazame majirani zako uwape. Rawahu Muslim. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, khutba yetu ya leo inatuambia wa kullama qaruba jaruka minka manzila, na kila ambapo nyumba ya jirani yako itazidi kuwa karibu na wewe, basi ndipo zada haquhu alaika, haki yake jirani huyo ya wewe kumtendea wema inazidi kuwa kubwa zaidi. Imepokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha qalat, asema qultu, mara moja nilimwambia mume wangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna li jaraini, hakika mimi ninao jirani wawili, wote ni jirani zangu. Fa ila ayihima uhdi, uwezo wangu kidogo. Sasa kwa kuwa uwezo kidogo, siwezi wote nikawapa zawadi, yupi kati yao nitangulize nimpe zawadi katika hao? Qala, amwambia ila aqrabihima minka baba, mtazame yule ambaye mlango wa nyumba yake uko karibu yako zaidi kuliko mwingine, mpe huyo, midamu huna uwezo wa kuwapa wote jirani zako. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea Imamu al-Bukhari. Ndugu zangu ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, tazama uzuri wa mafundisho ya Uislamu, tazama uzuri wa mafundisho ya Uislamu. Hutuba yetu inatuambia ihdharu ghayat alhadhar, tahadharini upeo wa kuchukua tahadhari, min ihmali jiranikum, kwa nyinyi kufanya tendo la kuwapuuza majirani zenu, watakasula, na kufanya uvivu, fi adai huquqihim, katika kutekeleza haki zao hao majirani zenu. Tahadharini sana. Wala takun ya Abdallah, wala usiwe ewe mja wa Mungu, mimman la ya'rifu jarahu, miongoni mwa wale ambao hawajui haki za jirani zao, wala halahu, wala hawajui hali majirani zao wana hali gani, wala hajata, wala uhitaji wa jirani yake haujui. Msiwe katika hao. Faqad yakunu dha haja, jirani yako anaweza kuwa mwenye uhitaji, au yatiman, au anaweza kuwa ana yatima, au amefiliwa yeye anao yatima na hana uwezo, labda mwana mama kafiliwa ni mume wake, ana watoto yatima, hana uwezo wa kuwahudumia. Au miskinan, au jirani yako anaweza kuwa ni masikini. Fayasaluka Allahu anhu, basi Mwenyezi Mungu atakuja kukuuliza siku ya Kiyama kuhusu huyo jirani yako, wa an adami ihsanika ilaihi, na kuhusu wewe kuto kumtendea wema huyo jirani yako. Imepokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awie radhi, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu juu yake rehma na amani, kam min jarin, ni majirani wangapi, kuna majirani wangapi, mutaalliqin bijarihi, nyumba zao zinakutana na nyumba za majirani zao. Yakulu, jirani huyo anasema akimsikitikia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, e Mola mlezi, ya Rabbi, e Mola mlezi, sal hadha, muulize huyu jirani yangu ambaye kila kukicha yeye anakula anashiba, mpaka vyakula wanamwaga kwenye dampo, wanamwaga kwenye mifuko ili gari za taka zikipita zikamwage. Muulize huyu jirani yangu, lima aghlaqa anni babahu, kwa nini ananifungia mlango wake? Kwa nini ananifungia mlango nisiingie kwake nami nikapata msaada kutoka kwake? Muulize. Wamanaani fadla, na umuulize kwa nini amenizuilia mimi kupata fadhila zake huyu jirani yangu. E Mola wangu mlezi, na kuomba niulizie jirani huyu. Hadithi imepokewa na Ibn Abi Dunya katika Makarim al-Akhlaq, na ameiona ni hadithi Hasan al-Alama al-Albani. Ndugu zangu Waislamu, hutuba inatuambia wa'lam anna min saadati aljiran, jua kwamba miongoni mwa wema wa jirani, miongoni mwa kumtendea wema jirani, an yuhsin ba'dhuhum ila ba'd, ni majirani, miongoni mwa jirani kuishi kwa wema ni wao kwa wao kutendeana wema. Fa idha kathura alihsanu, kutenda wema kutakapozidi kukawa kunafanywa kwa wingi, watabadalu almarufa, na wakabadilishana vitendo vya wema, huyu anamfanyia huyu kitendo cha wema na huyu anamfanyia yule, wote ni majirani. Wa suala baadhihim an ahwali baadhi, na baadhi kuulizana hali za baadhi kuliko leo. Ukiuliza jirani yako vipi, umeamkaje, inakuhusu eh? Wewe unataka kumuonyesha wema, unamuuliza jirani yako, jirani, habari za leo, umeamkaje, vipi hali yako? Haikuhusu, unaitakia nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ni msiba, huo ni msiba. Wa talaqat alwajhi, na miongoni mwa kutenda wema ni majirani kukunjuliana uso, fima bainahum, baina yao, huyu anamkunjulia huyu uso na huyu anamkunjulia huyu uso. Wakifanya hivyo, halati saada, basi maisha bora yatakuwa halali kwao, yataenea baina yao maisha bora na wema wa Allah. Wa idha kana jiranu ala aksi dhalik, na majirani wakiwa kinyume cha hivyo, kana hadha min taasati aljiran, hilo litakuwa ni miongoni mwa majirani hao kuwa waovu na kuangamia, wa hulul ahzan, na kupatikana huzuni, wa kurhi almanzil wa diyar, na kuchukiana nyumba hii ya jirani kuchukia nyumba ya jirani yule, na mji huu kuchukia mji ule. Imepokewa kutoka kwa Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu juu yake rehema na amani, arba'un minas saada, mambo manne haya, watu wa aina nne ni miongoni mwa watu wema.
Almar'atu saliha, au tunaweza kusema miongoni mwa maisha bora. Au watu wanne wakipatikana duniani maisha yatakuwa bora, watu wanne yataboreka mno. Almar'atu saliha, mwanamke mwema, ukiwa naye basi wewe utakuwa na maisha bora ukipata mwanamke mwema. Lakini kinyume chake vile vile na mwanamke akiwa na mume mwema. Na usije ukafika nyumbani unaambia mke wako, shehe kasema nikipata mwanamke mwema kuwa mwema na wewe uwe mwema pia kwake. Sawa sawa. Walmaskanu alwasi, na nyumba yenye nafasi inayokutosha. Sio unakaa kwenye kijinyumba watoto 6 7 mmejazana humo, mtasema mko lock up. Nasema walmaskanu alwasi, na makazi yenye nafasi. Wajaru saleh, na jirani mwema. Ukipata jirani mwema wewe umepata maisha bora wewe. Walmarkabul hani, na kipando kizuri, kipando kizuri. Walbaru minashakawa, na mambo manne au watu wa aina nne ukiwa nao ni miongoni mwa uovu. Wewe utaishi maisha ya uovu, maisha ya shida, maisha ya dhiki. Wa kwanza aljaru su, jirani mbaya. Unaishi mahala majirani zako wote waovu, kuku zako zote na mabata wamemaliza. Kila siku mawe yanapigwa juu ya nyumba yako. Utasema umewaibia, sasa unahukumiwa kama vile adhabu ya mzinifu anahukumiwa kupigwa mawe. Kila siku mawe yanatua juu ya nyumba yako mpaka mabati ya nyumba yako yamefanya kutoboka, yana matundu kwa mawe ya majirani zako. Asema hayo maisha ya uovu hayo. Walmar'atu su, na mwanamke muovu, mwanamke mbaya. Sema hayo ni maisha ya shida hayo. Lakini vile vile na mme mbaya. Walmaskanu dhayiq, na makazi finyu, makazi yasiyokuwa na nafasi. Kuna nyumba ukiishi humo humo ndio kitanda, kuna kitanda humo humo, kuna gunia za mkaa, ndoo za mawe humo, nini za maji humo humo, sawa sawa, dressing table iko humo humo, meza ya chakula humo humo. Hata ukitaka kuenda kitandani mpaka upite kiubavu ubavu namna hii. Nasema hayo ni maisha ya dhiki. Walmarkabu so, na kipando kibaya. Kuna gari ukiwa nayo lazima uzeeke kabla ya wakati, halafu lazima ukubali kuwa mchafu siku zote. Kila siku nguo zako zina grisi na oili kila siku, gari ilivyokuwa mbovu hiyo. Hakuna siku unaonekana mtanashati, gari ilivyokuwa mpaka inakuzeesha kabla ya wakati. Rawahu Ibn Hibban fi sahihihi, amepokea Ibn Hibban hadithi hii katika sahihi yake. Walidhalik, kwa ajili hiyo imekuja amri ya mja wa Mungu ujilinde kwa Mungu na jirani muovu. Kila siku mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, najilinda kwako na jirani aliye muovu, usinijalie katika maisha yangu kuwa na jirani muovu. Kwa nini ujilinde na jirani muovu? Kwa sababu ya ile athari iliyo hatari juu ya maisha ya Muislamu na dini yake na wema wake pia. Imepokea kutoka kwa Abi Hurairah radhiallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu juu yake rehma na amani, ta'awadhu billahi min jarri su, jilindeni kwa Mwenyezi Mungu kutokana na jirani muovu. Fi daril muqam, katika nyumba ya milele ambayo ni akhera. Fa inna jara albadiya yatahawwal anka, hakika jirani anaweza akabadilika. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu inaendelea kutuambia kama ulivyo wema, kumtendea wema jirani ni miongoni mwa taa kubwa na mambo makubwa ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Basi kumuua, kuwaudhi majirani na kuwatendea wema ni miongoni mwa madhambi makubwa na ni miongoni mwa mambo mabaya vile vile. Fa iyaka iyaka, tahadhari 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 tahadhari, antakuna mimma la yuhsinu ila jiranihi, wewe kuwa miongoni mwa wale wasiowatendea wema jirani zao. Faman kana jaruhu la yaamanu adhah, yule ambaye jirani yake haishi kwa amani na maudhi yake, wa maswaibahu, na misiba yake, falaisa bimuminin kamilil iman, basi huyo si mwaminio mkamilifu wa imani. Imekuja hadithi kwa Abi Shuraihi radhiyallahu anhu kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema tena kwa kiapo, kaapa mara tatu, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Namwapa Mwenyezi Mungu hawezi kuwa mwaminio aliyokamilika kwa imani. Namwapa Mwenyezi Mungu hawezi kuwa mwaminio aliyokamilika kwa imani. Namwapa Mwenyezi Mungu hawezi kuwa mwaminio aliyekamilika kwa imani. Qila, ikasema masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa man ya Rasulullah, na nani ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu huyo ambaye hawezi kuwa mwaminio aliyokamilika kwa imani mpaka unamwapa Mungu? Qal, Bwana Mtume akasema, alladhi, ni yule la yaamanu jaruhu bawaiqa, jirani yake haaminiki na shari zake. Rawahu al-Bukhari. Bali imekuja dalili juu ya kwamba min asbabi dukhuli nirani walbu'di anil jinan, miongoni mwa sababu za kuingia motoni na kuwekwa mbali na pepo, adhiyata jirani, ni kuwaudhi jirani. Miongoni mwa sababu ambazo baadhi ya watu hawataingia peponi bali wataingia motoni ni matendo yao ya kuwaudhi majirani zao. Hata kama unasali sana, hata kama unafunga sana, hata kama umehiji sana, muda wa kwamba jirani yako haishi kwa amani na wewe, anaishi maisha ya hofu na oga siku zote na mara zote, basi wewe pepo ya Mungu huingii pamoja na sala zako hizo, huingii, bali jione kwamba wewe ni miongoni mwa watu wa motoni. Naudhu billahi min dhalik, twajilinda kwa Mwenyezi Mungu na moto. Imepokewa kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema, la yadkhulu jannata man la ya'manu jaruhu bawaiqa, rawahu Muslim. Haingii peponi yule ambaye jirani yake haishi kwa amani, haaminiki na shari zake, huyo haingii peponi. Hapa tunaletewa kisa wahatani imraatani ahadahuma ihdahuma tuhsinu ila jiraniha wal ukhra tuudhihim. Hapa tumeletewa kisa cha kina mama wawili, kina mama wawili, mmoja wao anawatendea wema jirani zake na mwingine anawaudhi majirani zake. Ikaulizwa swali, fama masiruhuma, wakija kufa kesho wakifufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu makazi yao yatakuwa ni yapi? Imekuja hadithi kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu asema, qala rajulun ya Rasulallah, mtu mmoja alisema kumuuliza Bwana Mtume, ewe Mtume wa Mungu, inna fulanata, hakika mama fulani, yudhkaru min kathrati salatiha, yatajwa kutokana na wingi wa sala zake, ni mama anayesali sana, wa siyamiha, na funga zake, ni mama anayefunga sana, wa sadakatiha, na sadaka zake, ni mama anayetoa sadaka mno, ghaira, isipokuwa annaha, hakika mama huyo, tuudhi jiranaha bilisaniha, anawaudhi jirani zake kwa ulimi wake. Pamoja na hizo sala zake nyingi, pamoja na hizo funga zake nyingi, pamoja na hizo sadaka zake nyingi, lakini ulimi wake unawaudhi mno majirani zake. Qal, Bwana Mtume akasema, hiya finnar, huyo mwanamama huyo ni wa motoni. Qal, akasema tena, ya Rasulullah, inna fulanata, hakika mama fulani, yudhkaru min qillati siyamiha, yatajwa kutokana na uchache wa funga wa sala zake, wa funga zake. Ni mtu ambaye hafungi sana mara kwa mara, anafunga kidogo tu, akifunga Ramadhani ndo ashamaliza, hana cha Jumatatu wala hana Alhamisi, hafungi bedha wala hafungi Tasua wala hafungi Ashura, hata Arafa pengine siku ya Arafa inapita hafungi.
Anakijifungia Ramadhani na alivyokuwa ni mchache wa funga, wa sadakatiha, na funga zake, sadaka zake zilivyokuwa ni kidogo, wa salatiha, na sala zake pia. Wa innaha, lakini hakika mama huyo, tusaddiqu bil athwar min al aqit, anatoa sadaka kidogo ya nyama iliyokaushwa ile. Wala tudhi jiranaha, na hawaudhi jirani zake, bilisani, kwa ulimi wake. Qala, asema hiya fil janna, huyo ataingia peponi muda wa kwamba hawaudhi majirani zake. Rawahu Ahmad wa sahahahu al-Albani. Ndugu zangu Waislamu, man ibtuliya bijari su, yule ambaye Mwenyezi Mungu amemtia mtihani wa kumpata jirani muovu. Kila siku jirani anaongeza hatua kuja kwenye kiwanja chako. Kuna mtu ukiwa jirani naye basi kila siku yeye anakuibia hatua tu kwenye kiwanja chako, kila siku anaiba tu. Na ole wenu wale mnaofanya kitendo hicho, hiyo ardhi mnayowaibia majirani zenu, kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama itafanywa kuwa ni ardhi ya moto, ufungwe nayo shingoni ili ufurahie dhulma uliofanya duniani ya kumdhulumu jirani yako hatua katika eneo lake au shamba lake. Ole wenu. Basi yule ambaye amepewa mtihani wa kumpata jirani muovu, falyuqabilhu, basi amtendee yule jirani bilmaarufi, wema, na aishi naye wasabri, kwa subra, wal ihsan, na wema. Hata bwana mmoja alikuwa na jirani muovu, jirani mbaya. Sasa kila siku analalamika maovu ya jirani yake. Mwenzake mmoja akamwambia, sasa nini bwana unataabika? Ardhi ya Mungu pana bwana, uza hapo, uza, uza, uhame ukatafute sehemu nyingine bwana, huko utapata majirani wazuri. Akasema la, namuogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu nikiuza hapa huyo nitakayemuuzia atakuja kutaabika na huu jirani kama ninavyotaabika mimi. Mimi ndio nitakuwa sababu ya kumuingiza kwenye matatizo huyu bwana, huyo nitakayemuuzia. Kwa hivyo namuogopa Mungu. Nani anafanya hivyo? Anaogopa, anasema anaogopa kuuza hapa kwa sababu nitakayemuuzia atakuja kuonja joto ya jiwe ya huu jirani kama ninavyoonja mimi. Kwa hivyo mimi kesho mbele ya Mungu nitahukumiwa, maana nitakuwa ndio sababu ya kumuingiza jirani huyu kwenye matatizo na jirani yake ninayemjua sio mwema. Kwa hivyo atakayepata mtihani wa kuwa na jirani muovu, basi aishi naye kwa wema, yeye ajaribu kumtendea wema na asubiri na afanye hivyo. Fahadhihi wasiyatu sayyidil anam, huu ndio wasia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbora bwana wa viumbe. Faajruka ila arrahman, wewe ukifanya hivyo malipo yako utayakuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hisabu almusii inda diyar, na hisabu ya mtu mwenye kufanya ubaya na ataipata vile vile. Na miongoni mwa haki kubwa za jirani, antasbir ala adhahu, haki ya jirani yako ni wewe kuufanyia subira ule ubaya wake, ufanyie subira. Inna Allaha ma sabirin, kuwa na subira, mvumilie jirani yako. Unaweza ukamkimbia huyu, anakuudhi tu, anakumalizia kuku, unakwenda kununua nyumba, unayemkuta sasa mwanga kabisa. Hii huku ulishauza, huwezi kurudi, sasa unamkuta mwanga. Huyo ndio kila kukisha anacheza juu ya nyumba yako, anacheza mahepe juu ya nyumba yako kila usiku, mpaka unasema du salala, hii sasa ndio balaa. Bora hata yule alinimalizia kuku, lakini nilikuwa na amani ya roho yangu na familia yangu. Huyu sasa ndio balaa, huyu ndiye balaa huyu. Kwa hivyo miongoni mwa haki ya jirani ni wewe uwe na subira juu ya yale maudhi yake, uyafanyie subira bwana. Watukabila isaa bil ihsan, na ule ubaya wake wewe mtendee wema. Bwana Mtume anasema katika moja ya hadithi, wa in mru'u shatamaka, na ikiwa mtu amekutukana, wa ayyaraka, na amekuaibisha, bima laisa fika, kwa jambo usilokuwa nalo. We malaya wakati we sio malaya, We mchawi wakati wewe sio mchawi. Hata kama unajua yeye ndiye malaya na yeye ndiye mchawi, Bwana Mtume anasema fala tuayiruhu bima huwa fihi, wewe usimwaibishe kwa lile alilonalo unalolijua analifanya, usimwaibishe. Daahu, mwache, mwache, msubirie. Yakunu wabaluhu alaihi, kule kumsubiria itakuwa ni balaa juu yake, wala sio salama kwake huyo jirani yako, msubirie. Kwa hivyo wewe mtendee wema, lipa ule ubaya wake kwa kumtendea wema. Watarfau sharra billati hiya ahsan, na umzuilie shari kwa namna iliyo nzuri zaidi. Sawa sawa. Wala yuaddi hadha alhaqa, na haki hii ya ujirani hawezi akaitekeleza illa man arafa fadla alihsani ila aljar, isipokuwa yule aliyekwisha jua fadhila ya kumtendea wema jirani, haqa almaarifa, haki ya kujua. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, thalathatan yuhibbuhumullah, watu wa aina tatu Allah anawapenda. Wa thalatha, na watu wa aina tatu, yashnauhumullahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu anawachukia. Wa dhakara mimma yuhibbuhum, akataja miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu anawapenda, akamtaja warajulu yakunu lahu aljaru yuudhihi jiwaruhu, na mtu ambaye jirani yake anakuwa jirani yake anamuudhi, ule ujirani kule kuishi jirani naye kunamletea maudhi ya kila namna. Fayasbiru ala adhah, akawa anasubiri juu ya maudhi ya jirani huyo, hatta yufarraqa bainahuma mautun, akisubiri mpaka kifo ndicho kije kiwatenganishe, au dhan, au adhabu ya Mungu ikishuka iwatenganishe, au safari, asafiri, iwe safari ya kifo au safari nyingine yote ile. Hadithi hii kaipokea Imam Ahmad na imesahihisha Imam Al-Albani katika hadithi ya Abi Dharr. Hivyo kusubiri ni wajibu juu ya maudhi ya jirani yako, kama ilivyo kwamba ni juu ya yule mwenye kufanya maudhi alete toba kwa Mwenyezi Mungu ili asije kuingia katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na laana ya watu wote. Maana imepokewa hadithi kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad juu yake rehma na amani, yashku jarahu, akishtakia maovu ya jirani yake. Faqal, Bwana Mtume akamwambia, idhhab fasbir, nenda kisha fanya subira. Idhhab, nenda, fasbir, kisha fanya subira. Fatahu marratain, akamjia tena Bwana Mtume mara ya pili au mara mbili au thalatha au mara tatu. Kila akija yeye anashitakia maovu ya jirani yake tu. Faqala, Mtume amwambia, idhhab, nenda, fatrah mataaka fi tariq, kama unaona umeshindwa kuishi na jirani yako, haya nenda hamisha vyombo vyako kavitupe barabarani. Wewe unaona huwezi kumsubiria, haya nenda kahame, chukua vyombo vyako tupa barabarani, uishi barabarani. Yule jamaa akawa hakumuelewa Bwana Mtume, na kweli fataraha matau fi tariq, akasema Mtume kaniambia nikatupe vyombo barabarani. Akaenda akahamisha kila kitu akatupa barabarani. Fajala an-nas yasalunahu, wakawa watu wanamuuliza, mbona unaishi barabarani na magodoro na kila kitu? Fayukhbiruhum khabara, anaeleza habari yake, mimi bwana jirani yangu ananiudhi, nilikwenda kwa Mtume, Mtume akaniambia nisubiri, nikaenda mara ya pili subiri, nikaenda mara ya tatu, Mtume akaniambia basi kama subira imekushinda tupa vyombo barabarani, ndio nimetupa na mimi naishi barabarani. Fajala an-nasu yal'anunahu, watu wakawa wanamlaani, wanamlaani. Faala Allahu bihi, kwamba Mwenyezi Mungu amemfanyizia, wafala wafala, na amefanya na amefanya. Fajaa ilaihi jaruhu faqala lahu, yule jirani yake akaja akamwambia, irji, njoo bwana, njoo njoo, la tara minni shay'an takrahu, hutaona tena kutoka kwangu jambo litakalokuudhi, litakalokukasirisha, litakalokuchukiza, hutaona tena kutoka kwangu. Nimalizie hutuba kwa kusema, ya ayuhal jiranu almutakhasimun, enyi majirani wagomvi mnaogombana na majirani zenu, nyinyi majirani, nyinyi mnaogombana na majirani zenu, Tubu ila Allahi qabla yaumi lhisab, tubuni kwa Mwenyezi Mungu kutokana na namna mnavyowapa kero majirani zenu kabla ya kufika siku ya hisabu. Walwaida shadid, na kabla ya kufika makemeo yaliyokuwa makali. Waliqabu alim, na adhabu yenye machungu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihisabuni kwanza wenyewe kabla ya kuja kuhesabiwa siku ya Kiyama. Wa ahsinu ila jiranikum, watendeni wema jirani zenu kabla an yaqdhi Allahu bainakum, kabla haijafika siku ambayo Mungu mwenyewe atahukumu baina yenu. Imepokewa hadithi kutoka kwa Uqba ibn Amir radhiallahu anhu, Bwana Mtume swalla sallam amesema, awwalu khasmaini yawm alqiyama jaran, wagomvi watakaohukumiwa mwanzo. Kuna aina nyingi za wagomvi duniani, lakini Bwana Mtume anasema wagomvi watakaokuwa wa mwanzo kuhukumiwa siku ya Kiyama, jarani, ni majirani wawili waliokuwa wagomvi. Rawahu Ahmad wa hasanahu al-Albani. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndiyo hutuba yetu ya leo. Nimeona nichague hutuba hii ya inayotuhimiza namna bora ya kuishi na majirani, kwamba tuishi vizuri. Hutuba yetu inasema al-ihsanu ila al-jirani sabilu ahli al-iman. Sawa sawa, kwamba kuwatendea wema majirani, hii ni njia ya watu wenye imani na uchamungu. Watu wenye imani ya kweli na uchamungu wa kweli huishi vizuri na majirani zao. Lakini wengine kuku za majirani mmemaliza na mabata yao zote, mmekula. Sema kuku wake akiingia hapa hatoki, na hatoki kweli, jirani ataishia kuona manyoya tu, kuku ashaliwa. Haya, nimeweka 5,000 hapo. Kuna ndugu yetu Muislamu ametoa sadaka.